Bana, nikaiona ile mechi ya Super Cup nikasema hii ndio mechi ambazo kwa tunazihitaji, lakini ni kama Pep anapata shida sasa hivi kwenye hizi mechi especially kama fainali. Yaani nimeona kama kuna kitu kimejirejea kutoka kwa Arsenal ile fainali ambayo walicheza ya ngao ya hisani na hii pia Sevilla. Kipo kitu anapata tabu Pep, pengine ni usajili hajafanya sana, wachezaji walioondoka wanampa ufinyu wa kikosi, au watu washaanza kuyajua madhaifu ya Pep.
Nafikiri changamoto sio watu ambao wameondoka, ila Pep wachezaji wake bado wanaonekana hawajarudi mchezoni vizuri. Hata ukiangalia mechi dhidi ya Arsenal unaona kuna nyakati timu inakuwa kwenye tempo ya chini, kuna wakati timu inakuwa kwenye tempo ya juu. The same pia kwenye mchezo wa jana ulikuwa unaona kuna namna bado wachezaji wa City hawajakaa kwenye hawajapata ile fitness ambayo walimaliza nayo msimu uliopita. Bado kuna changamoto kidogo ambayo inahitaji pia muda ili kuja kukaa sawa. Unajua wachezaji wanavyotoka pre-season wakirejea, kuna changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo wachezaji, kama ikitokea labda msimu uliomalizika wametoka kupata mafanikio makubwa. Sasa City imekutana na hiyo changamoto. Msimu uliopita ni timu ambayo ilishinda vikombe vyote, manake kurudi kwenye ligi asilimia kubwa wachezaji wanarudi wakiwa hawana ile kiu ya kutaka mafanikio zaidi, kiasi kwamba kuna hata kisaikolojia unakuta kuna wengi wengine wanakuja wakiwa bado wanaridhika na kile ambacho walikipata msimu uliopita. Na ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wa Manchester City ni kama wameshashinda kila kitu sasa na timu. Maanake wanahitaji tu kupata energy mpya ambayo itaenda kuwasaidia kufanya vizuri kwa msimu unaokuja. Energy mpya itakujaje? Mwalimu anahitaji kukaa nao, kuwazungumza nao pia zaidi, kutoa ukiacha kile ambacho wanakifundisha, lakini kuzungumza nao zaidi, kuwarudisha kwenye ile hali ambayo walimaliza nayo msimu. So far wamefanikiwa lakini kushinda kuchukua Super Cup, lakini bado ukiangalia kwa namna ambavyo timu imecheza kidogo inakupa maswali mawili matatu, kwa sababu wachezaji wengi bado wanaonekana hawajarudi mchezoni.